Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha alhudhuru alkiram, leo insha Allah ta'ala tutaanza Suratul Furqan, sura 25 kwa mpangilio wa Al-Qur'anul Karim. Na huu ni mwendelezo tu wa tafsiri ya Qur'an, kwa kuwa tuliishia Suratu Shuara sura ya 26 katika tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Tulitulia kidogo kwa ajili ya mambo mengine na mitihani kufanyika, na tumeanza leo ni mwafaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengine leo wana tatu, wengine wana mbili. Ni jambo la kheri kudiriki huu mwezi na kusikiliza tafsiri ya maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Tutakuwa tukitumia tafsiri ya Ibn Kathir kama kawaida yetu, na baadhi ambazo tutawapendelea baadhi ya aya kuzifuatilia katika tafsiri hizo, lakini hasa tafsiri yetu ni tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiru al-Qur'an al-Azim. Leo ni suratu Al-Furqan. Suratu Al-Furqan hii ni katika sura ambazo zimeteremshwa katika mji wa Makkah al-Mukarrama, inaitwa Makiya. Allah Jalla Jalaluhu ameanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Tabarakalladhi nazzala al-Qur'ana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay faqaddarahu taqdira. Faqaddarahu taqdira. Allah anasema tabarakalladhi, ametukuka yule Mola ambaye nazzala al-Furqan, ameteremsha Furqan. Al-Furqan ni al-Qur'an al-Karim. Kwa ametukuka Mola ambaye nazzala al-Furqan, ay nazzala al-Qur'ana, ameteremsha Qur'ani, ala abdihi, kwa mja wake ambaye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, liyakuna lilalamina nadhira, ili awe kwa viumbe wote muonyaji. Kwa hiyo tunaona kwamba Allah ameteremsha Qur'ani, ametumia neno nazzala, maana kuna anzala alafu kuna neno nazzala. Ukifuatia pa Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema ametumia neno nazzala kwa sababu linamaanisha kurudia rudia, atakarruru watakathur, ni kitu ambacho kinajirudia rudia kwa wingi tu, yani sio mfumo ambao labda Qur'ani imeteremshwa mara moja tu pap jumlatan wahida. Hapana, imeteremshwa munajjaman, yani gradually, kidogo kidogo, in piecemeal, mara aya 5, mara 10, na baadhi ya sura ndio zimeshuka kwa ukamilifu kama vile Suratul Fatiha. Pia ametumia neno abd, na hili si mara moja. Hata alipompeleka Mtume sallam katika safari yake ya mbinguni ile Isra na Mi'raj, pia ametumia neno hilo hilo abdihi.
Subhanalladhi asra bi'abdihi laila, ametukuka Mola ambaye amempeleka usiku mja wake. Kwa hiyo hapa pia ametumia neno abidihi, tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abidihi, na ametumia neno alfurqan kama ilivyo kawaida kwamba Qur'ani ina majina mengi, ina majina mengi. Katika hayo majina ni hili alfurqan, ni kwamba Allah ameteremsha Qur'ani ili iweze kupambanua haki na batil. Alfurqan ni kwamba imeitwa Furqan kwa sababu li'annahu yufarriqu baina alhaqi walbatil, inatenganisha kati ya haki na nini, kati ya haki na batil. Amesema Ibn Kathir, walihadha samahu hahuna alfurqan li'annahu yufarriqu baina alhaqi walbatil walhuda waldalal walghayy warashad walhalali walharam. Imeitwa Furqan kwa sababu inatenganisha kati ya haki na batil, kati ya uongofu na upotevu, kati ya dhulma na uongofu, na kati ya halali na haramu. Kwa Qur'ani ni distinguisher, ina distinguish kati ya nini na nini, kati ya haki na batil, kati ya halali na nini na haramu. Wazi ya shabab? Naam, aywa. Kisha anasema liyakuna lilalamina nadhira, ili awe kwa viumbe vyote yeye awe ndiyo muonyaji. Nadhiran, awe muonyaji. Neno hili pia kama ni msomaji mzuri wa Qur'an utakuta pia limetumika mara kadhaa kuonyesha kwamba huyu mtume amekuja hapa duniani ili pia awaonye watu, mubashiran wa nadhira, kwamba kazi yake anatoa bishara njema, lakini pia anawaonya watu na matendo maovu ambayo wanadamu wanayafanya. Kwa hiyo mtume huyu tumeona kwamba ni mtume wa watu wote. Sisi tuliobahatika tukawa Waislamu, alhamdulillah, lakini hata wale ambao si Waislamu mtume wao ni huyu huyu. Na ukipitia Qur'ani pia utakuta katika Suratul A'raf aya 158 Allah anasema qul ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaikum jamia, sema Muhammad, waambie hao kwamba enyi watu, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Ya ayuhan nasu, hii ni nyote, sio ya ayyuhalladhina amanu. Ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamian. Kwa hiyo ndio maana hapa Allah anasema liyakuna lilalamina nadhira, ili awe ni muonyaji kwa viumbe vyote. Kwa hiyo hata Wakristo mtume wao ni huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sasa, hata wale Mayahudi halikadhalika, na hata wale wanaodai pia kwamba hawana dini, hawana mtume, mtume wao ni Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo huyu ni mtume wa watu wote, ingawa waliomkubali ni wachache katika hizi bilioni 8 kasoro, waliomkubali ni wachache, lakini kihakika wote hao ni wafuasi wa huyu an-nabiyul ummi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Liyakuna lilalamina nadhira. Alladhi lahu mulku samawati. Kisha Allah anasema Mola ambaye ni wake yeye ufalme wa mbingu. Lahu mulku samawati, ni wake yeye ufalme wa mbingu. Wal ardhi, na pia ni wake yeye ufalme wa ardhi. Kwa ufalme wa ardhini wa mbinguni wote ni wake yeye Allah jalla jalaluhu. Wala yattakhidh walada, wala Allah hakufanya kiumbe chochote kuwa ni mtoto. Walam yattakhidh waladan, hakufanya Allah Chochote kuwa ni mtoto, kwa labda na mtoto wake Allah, isiwe kwamba ni mwanadamu, jini, yoyote hakufanya hivyo. Walam yakul lahu sharik, wala Allah hakuwa yeye na mshirika yoyote yule, labda mtu ambaye anashirikiana naye, labda ni partner wake katika hiyo kazi ama ile jambo, hapana. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, Allah yeye hakuwa na mshirika yoyote katika ufalme. Yeye mwenyewe ndio mfalme wa falme, anamiliki vya mbinguni na vya ardhini, hana mshirika yoyote. Wa khalaqa kulla shay, na ameumba kila kitu. Faqaddarahu taqdira, akakadiria kukikadiria. Faqaddarahu taqdira, akakikadiria cholichokiumba kukikadiria, ama akakikadiria kwa vipimo maalum. Kwa maana kila kilichoumbwa Allah amekikadiria, amekipa namna ya kuishi hapa duniani, kitaishi muda gani, kitakuwaje, kitakuwa vipi na vipi, kitaendaje. Hiyo ni faqaddarahu taqdira. Sasa Allah ameanza hivyo, alafu akasema wattakhadhu min dunihi aliha, wakafanya asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala miungu. Yeye ndo aliumba kila kitu, ndio mwenye falme wa kila jambo, alafu watu wakajalia mtu mwingine au kiumbe chengine kuwa ndio miungu. Sasa watakhadhu min dunihi, wakafanya asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala aliha, yani miungu. Kwa sababu kuna watu wanaabudu nyota, kuna watu wanaabudu mwezi, jua, miti, mapango. Kila mmoja ana aina yake. Nafikiri mnafahamu katika mila za baadhi yetu humu ndani, huko anakotoka wana kitu gani. Kwa hiyo wakafanya asiyekuwa Allah kuwa ndiyo waungu. La yakhluquna shay'a, Allah anasema hao waliofanya kama ni miungu haiumbi chochote. La yakhluquna shay'an, haiumbi chochote. Yaani mfano kama kuna mti kule kwenu unauabudu kwamba huu ni Mungu unauabudu, ndio mzimu unauomba, huo mti hauumbi chochote. Wa hum yukhlaqun, Allah anasema bali wao wanaofanya kuwa ndiyo miungu ndio wenye kuumbwa. Wa hum yukhlaqun. Kwa hiyo kama ni mti umeumbwa, kama ni jua limeumbwa, kama ni pango limeumbwa, everything is created. Kwa hiyo hakuna namna ya kusema kwamba wewe una haki fulani ya kuabudu asiyekuwa Allah. Allah ndio muumbaji. Kisha anasema wala yamlikuna li anfusihim darra, wala hawamiliki wao wenyewe nafsi zao madhara, yani hawezi hata kujidhuru. Kwa mfano unaabudu jiwe, jiwe lenyewe kuamua kwamba linajidhuru, lilo jiwe haliwezi hata kujidhuru. La yamlikuna li anfusihim dharra wala nafaa, wala pia hawamiliki katika nafsi zao yani manufaa. Yani hiyo miungu haiwezi kujidhuru wala haiwezi kujinufaisha. Wala yamlikuna mauta, wala haimiliki miungu hiyo mauti, kama labda ndo anotoa vifo. Wala hayatan, wala miungu hiyo haimiliki uhai, kama labda kuna aliyekufa saa hiyo miungu ikatoa uhai, labda akamfufua mtu, pia haimiliki chochote. Wala nushura, wala kufufua. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo wamefanya kwamba kuwa ndiyo miungu. Sasa inakuwaje kwamba mti ndio Mungu wako? Eti unachukua mti alafu unauchonga, baadaye inakuwa ni sanamu, baadaye sanamu unasema ni Mungu. Sasa umelichonga mwenyewe ile sanamu, au umelinunua, au umemchagua mtu ambaye ni mtaalamu pale, mkasema bwana tuchongee, akachonga, alafu baadaye mnasema huyu ndio Mungu wetu. Sasa kwa kweli hapa kuna jambo la kufikiri sana. Yaani Mungu naye anachongwa, umeona, anapakwa rangi, anaondolewa hapa anapelekwa kwengine, asema bwana huyu Mungu wetu huyu, ukipata tatizo naenda pale, Mungu si mmekuja na nini.
Hayo ni mambo aliyomshinda Nabii Ibrahim alayhi salam. Akaona hawa watu nitawaonyesha siku moja tu. Akachukua shoka akavunja vunja masanamu yote mle ndani, akabakisha hili moja tu. Lengo lake lilikuwa nataka kuwafundisha hao kwamba hiki kitu akimiliki chochote kile, hata kusema pia hakiwezi kusema. Alipobakisha sanamu moja akaelekea shoka tu begani. Walipomkamata akasema, wewe ndio uliovunja masanamu yetu. Akasema, mimi sijavunja, lakini huyu mkubwa wao anakuwa ndio alofanya. Hebu muulizeni atatuambia nini. Hebu muulize, huyu ndio Mungu wao mkubwa, na alikuwepo kati haya anavunjwa. Sasa hebu muulizeni huyu. Wengine wakashtuka kana, ni kweli bwana, huyu Mungu kweli, Mungu wanavunjwa wenzake ametulia. Alafu Mungu anavunjwa ametulia, anavunjwa bu, ametulia tu, Mungu anavunjwa mara bu, umevunjwa mguu bu, umevunjwa nini, huyu ni Mungu kweli? Wengine wakaona yes, huyu amesema neno la haki. Wengine wakasema huyu ni mjeuri, tutamuonyesha. Ndio wakaamua kumtia motoni, lakini Allah alimuokoa. Kwa hiyo aya hii inaonyesha kwamba Allah yeye ndo anayejinadi kwamba ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu, ndiyo muumbaji, na wengine wote hawana nini? Hawana uwezo huo. Ndo anayetoa uhai, anayetoa mauti, ndo anayefufua. Wengine wote hawana uwezo huo. Waqala alladhina kafaru, na wakasema wale ambao wamekufuru, in hadha illa ifkun iftarah, haikuwa hii Qur'an isipokuwa ni uzushi ambao aliyeuzua huyu Muhammadi mwenyewe, kwa sababu hawa ni Makureshi wa Makkah al-Mukarrama. Qur'an waliipinga sana kwa mambo mengi tu, wakamwita mtume majina mengi. Walimwita shair, ni mwenda wazimu, ni mshairi, majnun, mwenda wazimu, sahir, kwamba yeye ni mchawi, mashhur, amerogwa mwenyewe, kadhab, ni muongo, ashir. Kwa hiyo walimuita majina mengi mengi. Kwa hiyo wanasema kwamba Qur'ani hii ni ifk, ni uzushi tu, iftarahu, aliyeuzusha yeye mwenyewe Muhammad, alafu aanahu alayhi qaumun akharun, wakamsaidia juu yake watu wengine. Kwa hiyo wanadai kwamba Muhammad mwenyewe amezusha, lakini pia alipata msaada. Yeye kama yeye si rahisi kivile, lakini kuna ambao wamemsaidia. Wa aanahu alayhi qaumun akharun, anasema Ibn Kathir, ay wasta'ana ala jam'ihi biqaumin akharin, akataka msaada kuikusanya hii Qur'ani, msaada kupitia watu wengine wengine, ndio akacompile, akachukua hii na hii akaiweka pale, akasema jamani, hii atoka kwa Mungu, kumbe ni uongo wanavyosema wao. Kwa walikataa wakasema ni ifk, ni uzushi. Faqad ja'u dhulman wa zura, faqad ja'u, hakika watu wamekuja na dhulma, wazura na uongo. Faqad ja'u dhulman wa zura. Kwa nini wamekuja na dhulma na zura? Kwa sababu wao wanajua Muhammad hakuwa muongo, wanajua hakuwa mshairi, wanajua alikuwa hawezi kusoma wala kuandika, wanajua yote hayo. Kwa waliamua tu kama kumdhulumu tu, kuto kumtendea haki, na wakaamua kusema uongo dhidi yake, lakini hakuwa muongo. Ndio hawa hawa waliokuwa wakimuita Aswadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Walikuwa wanamuita hivi jamani, Aswadiqu Al-Amin. Wanampelekea bidhaa zao, anawahifadhia amana zao, anawekea. Leo imekuwaje tena wageuke tu kusema imekuja na uongo? Hii kama sio dhulma na sio zur. Kwa hiyo faqad ja'u dhulman wa zura, hakika wameleta dhulma ama wamekuja na dhulma, wa zura na uongo. Waqalu, wakasema asatirul awwalin, hii Qur'ani ni ngano za watu wa zamani. Asatiru al-awwalin ni ngano ama ni visa vya watu ambao washapita huko zamani. Unajua maana asatir, humu mwetu pia kuna hivyo visa visa au ngano nahadithiwa na babu na baba na bibi, Na ambapo zama za kale kulikuwa na huyu na huyu na huyu, hadithi za mazimwi na nini. Lakini huyo zimwi bibi yako mwenyewe hajamuona zimwi, babu yako hajamuona zimwi, wewe mwenyewe pia unasikia tu zimwi na wewe unahamisha tu hiyo historia kwa wengine. Imekuwa ni asatir. Sasa anasema hii Qur'ani pia ni asatiru al-awwalin, ni ngano za watu wa kale, ama ni visa tu vya watu waliopita. Iktatabaha, alivyoviandika huyu Muhammad. Kwa hiyo fahia tumla alaihi, ni visa ambavyo husomwa juu yake Muhammad, ay tuqra'u alaihi bukratan wa asila, asubuhi na jioni, kwamba ni visa vimekuwa compiled, collected. Sasa Muhammad anasomewa tu asubuhi, jioni, kila baada ya muda anasomewa, lakini eti ni maneno ya Allah. Wao walikuwa wakipinga kabisa mambo kama haya. Mpo ya shabab? Naam. Huyu anayepingwa hapa ni nani? Ni nani anayepingwa hapa? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inayopingwa hapa ni nini? Ni Qur'ani tukufu. Sasa wewe ukipingwa katika haki si jambo geni. Knowledge unayotoa ikipingwa si jambo geni. Wewe ni nani mpaka usipingwe? Yani mathalan ni nani wewe kwamba useme tu alafu watu wakubali kwamba yes, wewe jamani sio mchezo, wewe ni nani? Kwa hiyo alipingwa Mtume na pia ilipingwa Qur'an. Akaambiwa ameandika andika tu mwenyewe, iktatabaha, yani kama vile leo kusema amekopi na kupesti, amefanya tu plagiarism, amechukua maneno ya huko yaliyopita huko ameweka weka, asema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wazi? Kisha Allah anasema qul, sema Muhammad, waambie, anzalahu alladhi ya'lamu sirra. Ndipo hapo qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard. Sema Muhammad kwamba hii Qur'ani ameteremsha yule anayejua siri. Siri za wapi na wapi? Siri, anayejua siri za huko mbinguni na siri za ardhini. Huyo ndo aliyoteremsha Qur'ani hii. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafuran rahima, hakika yeye Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusamehe sana tu na ni mwenye huruma mno. Huyo ndo aliteremsha nini? Al-Qur'an. Kwa hiyo wao wameipinga wakasema ni asatir, lakini Allah anamweka sawa mtume kwamba asitetereke, awaambie tu kwamba hii Qur'ani nyinyi msipotoshe. Anzalahu alladhi ya'lamu sirra, ameteremsha yule anayejua siri, ambaye ni nani huyu jamani? Ni Allah jalla jalalu, siri za ardhini na siri za mbinguni. Na kuna mambo mengi ambayo au maneno mengi ambayo ingeweza kutumika, lakini Allah amemchagulia mtume kwamba waambie yule anayejua siri. Anayejua nini? Siri za mbinguni na siri za ardhini. Sasa hapo ni challenge kwa watu wengine. Hawa wanasema kwamba ni waungu, wanajua siri za wapi? Za mbinguni tuseme hawajui, watadanganya tu. Hizo za ardhini ambazo watu wake wanawajua na maisha wanafahamu, wanajua siri zitakazotokea za humo ardhini, wanajua kwamba kesho kutatokea kitu gani, wanajua wewe Sheikh Masudi una dharura gani, wanajua una jambo gani labda umelipanga, wanajua. Kwa hiyo neno pia limechaguliwa hasa. Kama mtu atajitokeza pale pap, mimi najua siri, ni rahisi kumchallenge tu, hata wewe mwenyewe tu, niambie mimi nimeplan nini mimi mwenyewe, utajua kwamba wewe ni muongo. Huna haja labda ende wapi, wewe mwenyewe tu mchallenge, niambie bwana, mimi nimeplani nini labda leo Nataka nifuturu futari gani? Alafu mipango unataka kufuturu kunde. Yeye ataanza, unajua nyinyi ni miogo, kwa sababu watu wa Tanga mtapiga miogo na uono. Tayari ushajua kwamba ujamaa huyo muongo, ambia sio hivyo. Yaani ni kigezo unamshika mtu mapema kabisa, na kila mmoja atakamkamata kwa hilo jambo tu. Ya'lamu sirra, huyo ndo aliteremsha hii Qur'an. Wazi ya shabab. Kisha Allah anasema waqalu ma li hadha ar-rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Sasa wanarudi katika kumcriticize huyu mtume. Nasema ni mtume gani sasa huyu? Waqalu, wakasema huyu ni mtume gani? Waqalu ma li hadha ar-rasul yaakulu at-ta'ama, huyu ni mtume gani anakula chakula? Eti mtume pia asile chakula? Mtume gani anakula chakula? Yaakulu at-ta'ama, wataka shinda na njaa au wanataka wewe vipi yani? Mtume gani wanakula chakula huyu? Wayamshi fil aswaq, na anakwenda sokoni. Tena anatafuta labda anafanya biashara. Maana sokoni kuna mambo mengi, wewe mwenyewe kufanya kutafuta riziki, lakini pia kwenda kununua bidhaa. Sema huyu ni mtume gani huyu sasa? Yaakulu tuama wayamshi fil aswaq. Ni mtume gani huyu? Maanake anakuwa mbona ni kama sisi tu, anakula vyakula, anakwenda sokoni. Sasa huyu ni mtume kweli huyu? Huyu si mtume bwana. Laula unzila ilayhi malak, yani lau angeliteremshiwa yeye malaika ingekuwa ni bora zaidi. Fayakuna ma'ahu nadhira, akawa ni mwonyaji pamoja naye. Yani wako watu wawili, yani yeye alafu ana nani? Ana malaika. Yani hii pia naona ingekuwa nzuri hii. Sasa mtume amtetea mtume alafu anaenda sokoni anakula chakula. Yani pia ni hoja jamani. Yani kwa wao mtume hali sio imepata hiyo historia ya mtume gani ambaye alikuwa hali chakula. Sababu angesoma tu vitabu vya zamani wangeona kwa mtume pia anakula. Sasa iweje waseme huyu mtume anakula? Mtume gani huyu? Ingeteremshiwa pia malaika, ikawa kwa wawili yeye na malaika, yani kama angekuwa supported. Nakumbuka malaika wenyewe hawa wenyewe ndio wanasema kwamba Allah watoto wake ni wa kike na watoto wake wenyewe pia ni hao malaika. Sasa angeletwa malaika pia ikawa yuko pamoja na mtume katika dawa zake, wangemsema sasa angalia sasa ana malaika. Maana kwa wao ni mtoto wa kike wa malaika, wangemkubali kweli? Kwa hiyo mtu anayepinga kitu haishiwi na hoja za kukosoa kosoa. Tena wakaendelea kusema kwamba au yulqa ilaihi kanz, au angeletewa yeye akiba, angeletewa akiba, yani hazina ile ya vyakula, ikawa kazi yake anachukua tu anapiga. Ndio au yulqa ilaihi kanz au takuna lahu janna, ama akawa yeye mtume huyu ana bustani, yaakulu minha, anakula kutoka katika bustani hiyo. Yani akitaka maembe tu anachuma, akitaka si mazabibu anachuma katika bustani. Mtume asingepata tabu, yani hahangaiki. Nyumbani ana kanz, ana akiba ya vyakula vipo ndani, haendi sokoni. Akitaka matunda ana bustani lake anachuma pale matunda, alafu pia ana malaika anamsapoti. Hapo ingekuwa kidogo ni mtume angalau ana muonekano namna hiyo. Jamaa bwana ana shida. Waqala adh-dhalimun, wakasema wale madhalim kwamba In tattabi'una illa rajulan mashura, nyinyi bwana hamna mnemfuata isipokuwa ni mtu aliyerogwa. Sasa wao wanawaambia wale waliomkubali mtume wanaomfuata, nyinyi huyo jamaa yenu mnamfuata huyo ni rajulun mashhur, amerogwa. Yaani kurogwa kwake ni kwamba yeye amekuja akakataza masanamu kwamba sio miungu, akakataza kabisa. Hawa kina Lata, Uzza, Manata, hawa sio miungu, ni masanamu tu ambayo hataki kuabudiwa. Akaja akavunja masala ya riba katika biashara, wa halalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Akasomea aya hizo kwamba Allah amehalalisha biashara, ameharamisha riba, kwa hiyo acheni riba. Wakaona kwamba mtu ni shida, maanake wao walikuwa ndio vitega uchumi vyao, wameweka riba katika kila kona. Sasa mtume amekuja amevifuta kwamba hakuna masala ya riba katika Uislamu na mengineyo mengi, akasema huyu jamaa atakuwa amerogwa. Undhur kaifa dharabu laka al-amthal. Allah anamwambia mtume kwamba undhur, tazama, kaifa dharabu laka al-amthal, vipi amekupigia wewe mifano. Fadallu, wakapotea, fala yastati'una sabila, hawezi kuongoka katika njia ya sawa. Kwa alimfananisha kwamba mtume huyu asiwe kama wanadamu wengine, awe kama sijui malaika, asihangaike hangaike, aletwe vyakula ndani, matunda ndani, na bustani lake, yani mambo ya ajabu ajabu tu, lakini yote hayo wamepeleka katika upotofu. Tabarakalladhi inshaa ja'ala laka khaira, tabarakalladhi inshaa ja'ala laka khaira min dhalik. Ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ni kwamba mtume aliambiwa kwamba akitaka atapewa mali nyingi tu, na hawa ambao si Waislamu atapewa mali ambazo hajawahi kupewa mtu mwingine. Anasema Sufyanu Thauri kwamba qila li Nabii sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa huyo mtume kwamba in shi'ta an nu'tiyaka khazaina al-ardh, ukitaka Muhammad tutakupa hazina za ardhi, yani tutakupa mali nyingi uwe nazo wewe ndio mgawaji. Wa mafatihaha, pia tutakupa funguo zake za ardhi za hizo hazina. Ma lam yu'ta nabiyyun qablak, jambo ambalo hajapewa mtume yote kabla yako wewe. Wala yu'ta ahadun min ba'dika, wala hatopewa yote baada yako wewe. Wala yanqusu dhalika mimma laka inda Allah, upewaji huo hautopunguza wewe kwa hautokupunguza mbele ya Allah chochote kile. Faqala, mtume akasema, ijma'uha li fil akhirah, hizo mali ambazo mnataka mnipe mimi zikusanyeni, mnijalie, mnipe huko akhira. Hapa duniani mimi sizihitaji, mnipe akhira huko. Fa anzala Allahu azza wa jalla, Allah ndo akateremsha aya hii inayosema tabarakalladhi in shaa ja'ala laka khaira min dhalik, ametukuka Mola ambaye inshaa, atakapotaka yeye mwenyewe, ja'ala laka khaira min dhalika, anakujalia wewe kwa kukupa kitu ambacho ni bora zaidi kuliko hicho. Kitu gani? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah anaweza akakupa wewe mabustani ambayo hupita chini yake mito mbalimbali. Wayaj'al laka kusura, pia akakujalia wewe majumba mbalimbali. Kusura ni makasri, majumba makubwa makubwa ya kifalme na ya kifahari. Tupo eh? Kwa hiyo mtume hahitaji mtu labda aje aseme nitakujengea sijui majumba nini, atakupa. Hapana. Yeye mtume amepewa kitu ambacho kama mwenyewe angetaka apewe ufalme na Allah angepewa. Aliambiwa achague baina yakuna nabiyan malika au abdan rasula. Aliambiwa achague awe mfalme na mtume, ama awe ni mtumwa tu, abdan, mja tu wa kawaida, mtumwa, alafu rasula awe mtume. Yeye akachagua awe ni abdan rasula.
Awe ni mja tu wa kawaida alafu awe ni mtume. Hakutaka awe ni mtume ambaye ni mfalme. Sio dhambi, ila kuna changamoto. Sawa jamani, Nabii Suleiman alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mtume. Ya Muhammad hakuchagua kuwa mfalme na mtume, amechagua tu kuwa mtume na kuwa ni mwanadamu wa kawaida, abda rasula. Ufalme na mali zina changamoto. Hapo ulipo ukishapewa mali tu sasa hivi ndio utakujua kwamba wewe ni nani. Wanasema Waswahili, mpe mali tuone tabia zake. Mpe mali tuone tabia zake. Sasa hivi unakuwa pengine ni mtu mwema kwa sababu huna chochote cha kufanya, ni mtu wa bajeti kweli kweli. Inawezekana unafunga suna kweli kweli, Alhamisi hazikupiti, Ijumaa hazikupiti na nini, kumbe ni miongoni mwa bajeti ndani yake ni bajeti za masala ya nini, ya pesa. Lakini mfano umepewa mali sasa, unakula unachokitaka wewe mwenyewe. Je, hizo suna zitaendelea kuwepo? Kwa takiwa kwamba ukipewa mali pia suna ziendelee kuwepo. Na unafunga kama kawaida Alhamisi, unafunga Jumatatu kama kawaida, kuna mwezi 20, mwezi 13, 14, 15 unafunga kama kawaida, lakini vinginevyo ni shida. Kwa hiyo Allah amechagua kwamba mtume awe vile, na mtume mwenyewe alipenda kuwa vile. Sasa hakutaka watu wampe mali. Unakumbuka wakati ule wa dawa ndio bado ni mbichi kabisa katika mji wa Makka, mbichi dawa ile. Mtume anasumbua pale Makka, vijana wanaingia katika Uislamu, vijana ambao wametegemewa pale Makka wanasilimu, kina Umar ibn Khattabi, kina Musab ibn Umair, kina Ammar ibn Yasir na wengineo. Wakaona wamuite kijana, hebu njoo Muhammad, hebu tuambie kama unataka mwanamke, tutafute mwanamke ambaye safi kabisa tukuozeshe. Kama unataka mali tukusanyie sisi mali nyingi, alafu wewe ndio mfalme wetu na mengine mengine. Alijibu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alijibu nini? Alikubali? Alikataa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tabarakalladhi inshaa ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Bal kadhabu bisaati wa atadna liman kadhaba bisaati sa'ira. Aya 11 Allah anasema bal kadhabu bisaa, bali wamekadhibisha wao kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na tumewaandalia wale waliokadhibisha kiyama moto. Wale ambao wamekadhibisha kiyama, Allah amewaandalia au amewafanyia maandalizi ya kupata moto. Naudhu billahi min dhalik. Allah tulinde na hii adhabu ya moto. Allah anasema kuhusiana na huo moto alioandaliwa. Tunamalizia hizi aya mbili za mwisho. Allah anasema kwamba idha ra'atuhum min makanin ba'id, idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira. Yani huo moto alioandaliwa, huo moto ambao wameandaliwa hawa watu wanaokadhibisha hii Qur'an, wamekadhibisha Mtume, kwamba huo moto ukiwaona hawa watu, idha ra'atuhum min makanin ba'id, kutoka katika sehemu ya mbali, yani wakiona moto kwa mbali sana. Baadhi ya fasiri amesema yani kilomita nyingi sana, miaka na miaka. Sami'u laha taghayyudhan, watausikia ule moto zile hasira zake, wazafira, na ule muungurumo unaotoka katika ule moto. Yani moto na hasira na hawa wanadamu ambao ni wakosaji. Kwa hiyo akiuona tule moto kwa mbali sana, watausikia unavyounguruma ule moto kwa hasira. Tupo mashaikh, tupo mashaikh hadhirun. Wa idha ulqu minha makanan dayiqa muqarranin Da'u hunalika thubura. Allah anasema idha ulqu minha, na kama watatumbukizwa katika huo moto, yani makana dhayiqa, sehemu ambayo ni ya dhiki kabisa, muqarranin, hali ya kuwa wamefungwa. Da'u hunalika thubura, wataita huko yani maangamizi, au watapiga mayowe ya maangamizi. Thubura ni alhalak au ni mauti. Allah anasema la tad'u al-yawma thuburan wahida, leo msiombe maangamizi ya aina moja tu, wad'u thuburan kathira, leo ombeni maangamizi ya aina nyingi sana. Wad'u thuburan kathira. Wanasema ahlul ilmi, ukisoma tafsiri Ibn Kathir, ni kwamba mtu wa kwanza atakayevishwa jivazi fulani la moto ni Iblis. Hii riwaya imetoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Iblis atavishwa lile hullan, yani min nar. Akivishwa vazi lile la moto atatoka nalo mbio lile vazi, ambalo ni vazi pia atakalolivaa wafuasi wake. Watakimbia mpaka watafika katika moto, watasimama pale katika moto. Iblis atapiga kelele, atasema wa thuburahu, wengine watasema wa thuburahum, kwamba Iblis atasema adhabu hii iliyoje au maangamizi yaliyoje haya. Na wengine watasema maangamizi yetu nayo yaliyoje haya. Yani Iblis anapiga kelele ya maangamizi, na wengine wanapiga pia kelele ya nini? Ya maangamizi, kwa sababu wamevishwa jitaji la nini? La moto. Sasa Allah wakati huo atawaambia kwamba la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira, leo msiombe thubura moja tu, yani maangamizi ya aina moja, ombeni mara nyingi tu, as many as possible, as many as you can. Pigeni mayowe kwamba mufe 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 mtakavyotaka, lakini hiyo ndio adhabu ambayo Allah amejalia nyinyi kukupeni. Ndio wad'u thuburan kathira. Tupo eh? Leo tutaishia hapa. Aya ngapi hiyo? Aya 14. Aya 14. Kesho tutaanza kuingia katika aya 15.